Sijampigia na sitaki kupigia Josephine simu saa hii. Nilikuwa nataka kumtafuta kwanza, nikimkosa ndio nipigie Josephine.
We.
Lakini nimekumbuka kitu. Mara ya mwisho nilimuona Samueli na Jacqueline. Inaweza kuwa Jacqueline anajua mahali Samueli yuko. Eh?
Hey.
Ama nimfuate huyo Jacqueline wewe?
Lakini wewe ukienda kule usiende kuleta vita. Najua wewe ni mzazi.
Ni kweli sileti vita, lakini mimi akili yangu hainidanganyi. Inaweza kuwa Jacqueline anajua vizuri mahali Samueli yuko wewe.
Ama mmekosana ama ni nini? Mmekosana na yeye?
Hatujakosana Rovina, hatujakosana na Samueli kabisa. Kwa acha niende aniambie kama amempeleka wapi, maana simuoni na si kawaida ya Samueli kupotea.
Haya.
Haya.
Kijana,
Mzee Sakaja.
nimesikia unaniita wewe. Haya, niambie kulikoni?
Ni kweli Mzee Sakaja, mimi nimekuagizia na nina malalamishi. Nilipokea simu nikiwa mjini na hiyo simu ndio imenileta hapa, na nimeambiwa kuwa hili jengo unasema ni mali yenu. Nataka kujua ni mali yenu kivipi?
Sikiza nikwambie kijana, kama umeambiwa hivyo basi aliyekwambia hajakosea. Mamako ana deni letu.
Deni?
Eh,
Deni gani hilo?
usichokijua ni kwamba mamako alichukua mkopo kwetu na ndo alitumia kujengea hii na hata kukusomesha wewe. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba hili jengo ni mali yetu.
Una makaratasi ya kuthibitisha hilo? Kwa sababu kama huna makaratasi mzee, kaa mbali na jengo hili. Hii ni mali yangu.
Sikiza nikwambie wewe kijana, nisikize kwa makini. Iko hivi, naona unataka kuanza kufuatilia vitu visivyokuhusu, vitakuletea shida. Afadhali uachane nao.
Hakuna cha shida yoyote mzee. Hivyo naambia hivyo, nafuatilia ya nini? Unasema hili jengo ni lako kivipi? Ili hali wewe mwenyewe hata nyumba yako inaanguka kule. Ingekuwa ni yako hii, si ungekuwa na nyumba nzuri kama hii? Tuheshimiane mzee. Na kuanzia leo usikanyage katika hii sehemu hii hapa.
Sikiza nikwambie wewe, nisikize nikwambie, na unisikize kwa makini. Unapenda kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Mimi naondoka, lakini kile ambacho unapanga kukifanya wewe endelea, halafu utaona mwisho wake.
Ah mzee, hunitishi na chochote.
Umeongea kabisa. Leo nimekuja kuangalia tu ile mwafaka, kwa sababu kama ni msamaha nimeomba sana, na kama ni kulalamika nimelalamika tu sana. Vitu vingi nimekueleza, lakini kwa maanisha hautaki kunisikia kabisa. Kwa hiyo nimekuja kujua mwafaka kutoka kwako kuhusu wewe je, kurudi nyumbani. Sijui wewe hii unalichukuliaje?
Uamuzi wangu ndio nataka.
Ndio maana niko hapa hivi.
Nataka watoto wangu. Hayo ndio maamuzi yangu.
Hapo kwa watoto hapo, hilo nitalifikiria, lakini ukae ukijua kama ni kulalamika nimelalamika tu sana, na kama ni msamaha nimeomba sana. Najua wakati ule wa nyumba sikuwa na heshima, lakini sasa hivi niko nayo, na nimekwambia kuwa mimi ulevi sitaki tena, na hivi ninavyokwambia nitabadilika kiasi kwa hata hapa mtaani mimi basi ndio nafikiri itakuwa mzee wa busara.
Haya, endelea na kubadilika. Badilika paka ubadilike rangi wewe mwenyewe. Mimi sitaki.
Ni sawa.
Wewe mwanamke wewe.
Bwanako yupi?
Bwanangu yupi? Wataka kujifanya saa hii umjui ni nani? Samueli yuko wapi?
Mimi sijui Samueli uko wapi.
Hey, mara ya mwisho si nilikuona na Samueli wewe?
Naona umerukwa na akili.
Nimekwambia nataka utoe Samueli.
Sina Samueli wako.
Na mtaka si yuko hapa ndani.
Haya, ingia danka mtoe. Awenda.
Pisha, pisha wewe, niondokee.
Abu.
Sikiza. Sikiza nikwambie.
Umempata, si ndio? Umempata?
Nimempita. Na mimi nimekupea siku ngapi? Samueli awe amepatikana. Na kama sitampata Samueli, kenye kitakupata utajuta.
Kwenda huko, shika zako huko.
Mama, basi hata kama uko kijijini ndio hizi kucha ziwe hivi jamani.
Na mwanangu. Rahabu mwanangu, kama kile nikiamka asubuhi naenda shambani nikafunge mbuzi, nikija hapa nimechoka hata siwezi.
Hata kama mama. Haya, niko hapa mwanao, nitazishughulikia.
Ila hamna shida, nishazeeka naye mwanangu.
Nani kasema umezeeka? Mama Rahabu hajazeeka. Mama,
Naam.
mimi nataka kukushukuru. Nataka nikushukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia kwa kweli. Umenilea, umenisomesha, yaani umejitolea. Unajua katika maisha ya binadamu, hata kama mtu ni ndugu yako wa damu ameondoka, huwa si rahisi mtu kumlea mtoto mwenzake. Lakini wewe ulichukua hilo jukumu, ukanilea, ukanisomesha, ukanifanyia kila kitu kile ambacho mtoto anafaa kufanyiwa. Yaani sioni tofauti ya wewe na mama yangu. Kiukweli nakushukuru. Sioni kama nikinyamaza, kama sijatoa shukrani zangu, nasikia roho inanisuta. Nashukuru sana mama.
Rahabu, umefikiria nini mwanangu mpaka ukatamka maneno kama haya? Ama kuna mtu amekukosea yoyote?
Mama mkubwa, hakuna mtu ambaye amenikwaza.
Ila
Nimeona nitoe shukrani zangu kwa sababu sitaki niziseme wakati umeondoka duniani. Na kupatia sifa zako ukiwa ungali hai, kwa nini niseme wakati haupo? Nasema ukiwa uko hai. Kiukweli nashukuru. Na namuomba Mwenyezi Mungu kila siku akuweke mama yangu. Na nakupenda sana Mama Rahab.
Rahabu mwanangu, ondoa shaka kwa hilo. Mamako alipokuwa mgonjwa tulimuuguza tena sana, lakini Mungu alimpenda zaidi ya sisi. Ndio maana nikachukua hili jukumu, na kabla hajafa kuna wasia aliniambia niwalee na niwapende kama vile nilivyopenda watoto wangu. Ndio maana ukaona nikachukua hili jukumu, nikakulea, nikakusomesha mpaka umekuwa msichana mkubwa za kujisimamia, mpaka uone sasa wapendeza. Nafurahia sana mwanangu, na nakupenda tena ile sana.
Asante mama, nakupenda pia.
Ah, pili.
Naam mama,
Ibada ya leo imekuwaje?
imekuwa vizuri sana, nimebarikiwa
Na hilo neno.
na hilo neno.
Zaidi umesikiza ni
Nimejifundisha tu kuishi vizuri na vitu vingi vingi tu. Lakini mama, mi niko na shida.
shida gani mwanangu?
Kuna kitu kinanisumbua mama, na si mara moja na si mara mbili na si mara tatu. Ni kitu kimekuwa kikijirudia kwa muda mrefu sana.
Kitu gani hicho mwanangu?
Wenzangu wanapata wachumba wanaolewa, wengine wanaoleka, lakini mimi bado.
Mwanangu, wewe unamjua Mungu
Ndio.
na ujue, ukae ukijua kitu kimbaya ndio huwa kinapatikana kwa urahisi, lakini kile kizuri lazima utalipia gharama, na gharama ni hizi changamoto ambazo unazipitia. Zaidi yake hawa waume ambao wanakuchumbia wakikuacha, Wengi wao ni mafisi. Mi nataka tu umtumikie huyu Mungu, ukiendelea kuomba akupe mchumba, na huyu Mungu atakupa mchumba ambaye atakupenda, mtu ambaye atakudhamini, mtu ambaye atakuwa analia na wewe ukilia, mtu ambaye atakuwa anacheka na wewe ukicheka, na hata kuwahi kuacha. Sasa ni kwa sababu ya hilo swala, ningeomba tu tuombe. Baba, katika jina la Yesu.
Yaani mama, licha kuwa mamangu sijui pale yuko sahihi. Alafu mtu anachukulia hiyo nafasi hati anasema ile nyumba ni yake. Nyumba yetu.
Ile
Ndio.
nyumba ya mamako imekuwa ni yake.
Ni nyumba ya mamangu ile, na ni mimi nikizaliwa mama ilikuwa pale tayari nyumba.
Sasa kaja ako na maneno, yani ako na maneno madogo madogo.
Basi si shida hiyo. Sikuletwa na mengi mimi. Na sijasema labda utaenda uende ukamwambie. Ila tu hatua ambazo nitachukua mimi mwenyewe na sijua. Ila mzee Sakaja awe mbali na mji wetu pale.
Hiyo jambo nastua sana.
Okay, mimi nimekuja tu kukufahamisha. Siku hati nimekuja basi wewe nitakuachia mzigo tu kaongee naye. Sina haja ukaongee naye. Wala sitaki mtu yoyote aongee naye. Muhimu tu mzee Sakaja awe mbali na mji wetu. Ni sawa mama?
Ni kweli. Ama atumanio mtu akatazwe.
Sakaja, yaani nimeng'ang'ana la kutosha, nimemtafuta lakini sikumpata. Nimefika hapa unisaidie kimawazo.
Yaani hii nayo imekuwa tatizo. Kwa maana mimi pia nimekuwa nikiteremka baharini kule kumwangalia, lakini nimeambulia patupu. Nimeambulia patupu kabisa. Lakini wacha nikuondoe hofu. Mume wako atarudi. Mume wako atarudi.
Kivipi Sakaja?
Wewe si umekuja kwangu kwa ajili ya kutaka kusaidika. Sasa iko hivi. Ninachokiona hapa, mume wako yuko salama na atarudi akiwa salama. Cha msingi tu tumuombee Mungu ili aweze kufika.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa mzee Sakaja. Nimeondoa hofu kabisa. Sasa wacha nirudi hapo nyumbani nikafanye mbili tatu.
Ni sawa, wewe nenda. Mimi nataka kuteremka huko chini nikaweze kugema.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yaani mama, siamini yani kama mwanao anaweza kuwa na unyama kiasi kile yani.
Kwani amefanyaje?
Yaani unaweza amini juzi nilipotoka hapa kwenda kumchukua mtoto, nilifika hapo nikakuta wamemfungia kwenye nyumba na hao hawako, wameenda kuzurura nao mwanamke wake huko.
Anafungia huyu mtoto ndani ya nyumba na anajua huyu mtoto anaweza agiza gas na nini na alipwe nyumba.
Yaani sijawahi nikafikiria kama anaweza kufikia mbali huko. Yaani damu yake, kiumbe chake mwenyewe amfungie ndani ya nyumba peke yake.
Hey, sasa Marasi anataka nini? Anataka mimi nikufe na pressure? Anataka asikie tu nimelazwa hospitalini kwa sababu ya yeye. Yeye mwenyewe nimkatia shamba hapa alime. Kazi yake ni kuzunguka na wanawake kule nje.
Yaani mimi hata sikusubiri arudi.
Nilivunja mlango, nikachukua mtoto wangu na nikaondoka. Hata sikuwasubiri warudi.
Elfu mbili. Nitampigia simu leo jioni.
Mama. Mama.
Naam mwanangu.
Nini, mbona unashika tama? Uko sawa kweli?
Niko sawa mwanangu. Lakini nilikuwa nangoja manza kuosha vyombo na jambo la niuma moyo.
Nini tena unaumwa? Haya, nini niambie?
Unaona hapa mtaani nimeharibiwa jina huu mtaa wote. Naitwa mimi mchawi.
Eh? Mchawi? Nani huyo ambaye akuita mchawi jamani tena?
Nani mwingine ni huyo Duche?
Duche.
Duche.
Yeye kuita mchawi mama, hebu subiri kwanza. Anakuita mchawi alikuwa na tunguli. Duche ananitafuta roho yangu, si ndio? Ananitafuta mimi Rahab na atanipata.
Lakini Rahabu, unasikia Rahabu mwanangu, sija kwambia maneno ukatete na mtu wala uulize mtu.
Mama,
Sio mimi si mchawi ama ushaiona tunguli huko ndani?
Sijaona, na ndio maana nashangaa kwa nini yakuita hivyo. Na mimi nitadili na huyo Duche, nitaenda huko kwao.
Nisikize mwanangu Rahabu. Wajua mtu anapoanza kubarikiwa, watu hubadilika mtu maneno. Huo ni wivu kwa kuwa naona unaniendeleza siku hizi mwanangu. Sasa wanatafuta la kuongea niite mchawi.
Mama, unajua neno la uchawi ni zito sana. Utachomwa moto huku mimi niko huko, niambiwe nitaanzia wapi mimi?
Mchomwe na nani? Na ni wivu tu wanawapa mtaani. Wewe endelea kuosha vyombo hata usibabaike. Ah, osha vyombo, achana nao waongee tu.
Na huyu Duche huyu ananitafuta roho yangu.
Salamu zako staki. Hivi unafikiria hii barabara imesalimiwa na ngapi? Ningekuwa salamu chakula, ningekuwa nimeshiba. Kwa hivyo staki salamu zako.
Mimi naisha sana hata siku moja.
Hivi juzi umeshikana na mkuu watu ringia ringia hapa kijijini, sio? Acha nikwambie, utabaki hivyo hivyo. Ona hali yako hivyo hivyo.
Sikiza dada, nikwambie, kama ile shughuli ilikushinda kule, tuachie sisi mama lao. Tunachopata pale sisi tunachokijua.
Tuachie sisi mama lao. Tunakuona. Nilikuwa hapo na yakanishinda. Unaona, utatoka kwa hiyo hali ulio. Na kama una masikio umenisikia.
Duche! Duche! Kwa Duche!
Raha. Ni nini kukuja na fujo hivyo? Ha! Ah, niambie ulikuja nini?
Kuja kwangu hakukuhusu. Mama, nini tena kumzungusha mama yangu? Wamzungusha mama yangu hichi kijiji kizima ni mchawi. Ehe, alikurogea nani? Ulimuona na tunguli hapa kwenye hichi kijiji? Mama, kaa mbali na mama yangu. Duche, kaa mbali na mamangu kabisa. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo, kaa mbali na mama yangu.
Yamekuwa hayo tena, natafuta roho, naitakia nini? Sikiza vizuri. Sina muda wa kumzungusha mamako mtaani. Unasikia? Na tena ningependa heshima idumu kwa sababu naongelea mamako. Sitaongea mengi nakwambia. Lakini siku moja hivi utakapokuja kujua ni kipi kinaendelea na huyu mamako. Eh? Hey, Mama Rahab, Mama Rahab. Nakungoja.
Utakuwa hapa kwa kaka yako.
Eh?
Utakuwa hapa kwa kaka yako.
Hapa hapa.
Ona, acha niende. Mimi nishaleta ujumbe. Sawa mama? Kaa kwa kaka yako kama nani yako ndio utajijua. Ndio hicho ndio kilichokufanya ujitoe huko kwa mumeo uje hapa ili uzungushe watu hapa kijijini.
Eh?
Kwa heri. Achana na mama yangu.
Kama nĩndaigire ndigacoka na ngĩkĩra caini ndigacoka.
Ona mathĩna mangĩkaingĩha kwakona niĩ ndaigire ndikona ũguo.
Mama Rufina, napita huko nyumbani nikakaa, kumbe alikuwa huko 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 shambani unalima lima.
Niko huko nalima, naona hii mvua na dalili za kusema utanyesha karibuni. Nataka nilime alafu nianze kupanda kama wenzangu.
Yenyewe mvua iko karibu hiyo yenyewe. Lakini Mama Rufina tuachana nayo kulima. Unajua ni mtu mzima mwenzangu. Mbona sikuelewi mimi? Siku hizi uji nyumbani, una furaha na mimi kama vile kitambo. Kuna nini mbaya?
Unajua kuna fununu zinatembea hapa kijijini, inasema wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi? Mama Rufina, tangu tuishi hapa kijijini mimi na wewe, nishairoga mtu ama nishaiua mtu mimi?
Basi hiyo ndio kitu kinaendelea hapa hapa.
Una maana pia unawaunga mkono wale?
Siungi mkono, lakini ukisikia kitu kinasema sema ujue kiko, na kama hakiko ujue kiko nyuma.
Una maana gani ukisema hivyo? Sija kuelewa.
Si unaona siku hizi mbuzi zangu hakuna, zimesaisha.
Mama Rufina, huu mchawi uroga mbuzi ama uroga mwanadamu wewe?
Mchaibu nikwambie, unaona hata hii mti unaona hii mchai anaweza kausha hii mti. Kwa hivyo inawezekana.
Mama Rufina alikuwa nafikiri ni rafiki wangu wa dhati, lakini ni adui yangu mkubwa.
Mi si adui yako, ile kiko ubadilike tabia mama.
Endelea na hiyo tabia kuungana nao mkono.
Okoka, wacha mambo mengine, wacha mambo mengi mami.
Lakini mama, yani baba amepotea wiki mbili. Na umeona unipigie simu jana unieleze habari nzito kama hii. Hivyo ni sawa kweli mamangu?
Sikiza mwanangu, hii si wakati wa magombano. Hebu nipe muda kwanza, tumtafute huyu babako tujue ako hali gani. Ni sawa?
Na pia mama, baba ni mtu wa marafiki wengi sana hapa kijijini. Umemtafuta kwa marafiki zake wote hao na umemkosa kweli mama?
Hakuna mahali sijakanyanga, nimemtafuta babako na siku ya mwisho ndio apotee, nilimuona na Jacqueline.
Jacqueline? Jacqueline huyu mmoja ninayemjua ama kuna Jacqueline mwingine?
Huyo huyo.
Sasa watakuwa wanaongea nini? Kwa sababu Jacqueline ni mtoto mdogo sana kwa babangu. Watakuwa wanapanga nini?
Ni kweli ni mdogo, lakini ni kama walikuwa na uhusiano wa mapenzi na babako.
Jacqueline ako na uhusiano wa kimapenzi na babangu mimi? Huyu Jacqueline kumbe
Isifike hapo mwanangu, rudi hapa.
Mama, Jacqueline anakuwaje na uhusiano wa kimapenzi na babangu mama? Alafu unaniambia tu wakati wa kugombana.
Si wakati wa kugombana mwanangu. Keti chini.
Jacqueline. Na hii kesi umeipeleka kwa polisi?
Hata huko nimeenda na sijampata bado.